Sisi kama shule tumejiwekea mikakati, tuna mipango kwamba hatuna shule tunayoshindana nayo, isipokuwa tuna mipango kwamba kila kidato, kila mwaka tunashindana sisi kwa sisi, kwa maana vidato vile kuweka historia zao. Kwa mfano waliomaliza mwaka jana 2018 wamekuwa pili kitaifa. Sasa ili hao watengeneze historia ni lazima wawe wa kwanza, kitu ambacho wameweza kuvunja rekodi ya wale waliotangulia mwaka 2018 au 19 wamekuwa wa kwanza. Lakini pia wamevunja rekodi ya wanafunzi waliokuwa wa kwanza kitaifa. Kwa kuwa wale waliokuwa kwanza kitaifa tulikuwa na division 1 51, lakini 2 12. Hawa wamepata division 1 58, 2 2 peke yake. Utaona sasa wameweka rekodi mpya. Deni walionalo hawa walio wa sasa form 6 ni kwamba wao sasa kwa kutengeneza division 1 zote, potelea mbali tusipokuwa kwanza, lakini malengo yatakuwa wamefikia ya kupata division 1 darasa zima. Ndiyo malengo yetu. Lakini pia katika malengo haya tunajiwekea mikakati, kwa sababu ukiwa na malengo hauna mikakati ni kazi bure. Lakini ule mkakati tunafanyaje? Ule mkakati pia tunauwekea mikakati ya utekelezaji, kwa sababu unaweza ukawa na mipango ukawa na mikakati, lakini hauna utekelezaji wa mikakati hiyo, ni sawasawa pia na kupoteza muda. Lakini tuna mipango, tuna mikakati, lakini pia tuna utekelezaji wa mikakati hiyo. Lakini la tatu kabisa, la nne, tuna usimamizi makini wa mikakati na mipango ambayo tumejiwekea na utekelezaji wake tunausimamia kwa dhati ya mioyo yetu. Na ushirikiano tunaopata pia katika kutoka wadau mbalimbali wa elimu, ushirikiano wa walimu, wanafunzi, wazazi na jamii unatupa faraja kubwa ya kupambana na kufanya vizuri. Si Kisimiri kitu ambacho tunamshukuru Mwenyezi Mungu, pia tuna muda wa migogoro. Serikali ya awamu ya tano kupitia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli alipoingia madarakani aliingia na sera kwamba hapa kazi tu, ambayo ndio ilani ilikuwa ikinadi Chama cha Mapinduzi. Sisi pia tumeitikia mwitikio ule wa kufanya kazi peke yake. Kwa hiyo hatuna muda wa migogoro, na hiki kimekuwa ni silaha kubwa kwetu. Kwa hiyo serikali hii pia imetuinspire, tumefanya vizuri, na pia tunatekeleza maelekezo na miongozo ya serikali hii ya awamu ya tano ambayo sasa inatuelekeza tufanye nini? Inatuelekeza tutoe elimu bora kwa Watanzania. Sisi kazi yetu, kwa sababu ni wadau wa moja kwa moja, tunafanya hivyo kwa niaba ya serikali. Swali lako ni jema. Sina hakika kwamba wanafunzi wachache ndio kigezo cha kufanya vizuri. Ziko shule zenye wanafunzi wachache kuliko sisi, lakini wanafanya vizuri. Mwaka jana tumekuwa wa pili tukiwa na wanafunzi wachache. Kibaha ilikuwa kwanza ikiwa na wanafunzi wengi. Kwa hiyo shida si wanafunzi wachache au wengi, hapa si hoja. Hoja wamefanya nini? Wamepata ufaulu gani? Kwa mfano sisi mwaka huu tuna mwanafunzi bora alipata 1.3 na ni mwanafunzi bora kitaifa wa sayansi. Lakini katika 10 bora ya mchepuo wa sanaa tuna wanafunzi watatu. Kwa hiyo katika wanafunzi 10 bora kitaifa kuchukua sanaa na sayansi tuna wanafunzi 4. Na tunazo division 1 za point 3, tuna division 1 za point 4, tuna division 1 za point 5, 6, 7 na 8 na 9. Ni wawili tu wameteleza kupata division 1, division 2 za point 10. Malengo yetu ni kuhakikisha tunaenda kufanya vizuri. Kwa hiyo hapa idadi ya wanafunzi sio hoja. Hoja ni wamefanya nini. Unaweza ukawa na wachache wamepata division 3. Una wachache wamepata division 2 wote. Una wengi wamepata division 1 wote. Unakuwa kwanza kama waliofanya Kibaha mwaka jana.
Mipango ikoje kuhakikisha kwamba hatui namba moja tu, lakini pia tunatoa mwanafunzi namba moja Tanzania?
Tuna mikakati. Mwaka huu tulikuwa tumejipanga kupata mwanafunzi bora kitaifa. Lakini niseme pia tumefanikiwa kwa asilimia 98 au 99 hivi, kwa sababu mwanafunzi bora wa pili kitaifa ni mwanafunzi wa Kisimiri. Kwa hiyo tumekosa nafasi hiyo moja, lakini ni nia yetu, ni mipango yetu, ni azima yetu mwaka kesho kutoa mwanafunzi bora kitaifa. Sio kwenye kumi bora, mwanafunzi bora kitaifa wa kwanza. Kwa mwaka huu tumetoa wa kwanza kwenye mchepuo wa sayansi. Lakini mwaka kesho tunataka tutoe mwanafunzi bora overall kwa michepuo yote.
Inawezekana, nia tunayo, sababu tunayo, uwezo tunao.
Hujamtaja huyo mwanafunzi huyo aliyefaulu sana.
Unaweza ukamkumbuka jina lake?
Ya anaitwa Herman Kamugisha, kapata 1 ya point 3, na huyu mwanafunzi kavunja rekodi ya mwanafunzi aliyemtangulia, kwa maana huyu ni mwanafunzi wa pili kupata 1 ya 3 kwa mchepuo wa sayansi tangia shule imeanzishwa. Mmoja alikuwa Masawe, sasa amepata mbabe wake Herman Kamugisha.
Naitwa Lucy Patrick Kapaya from 6 HKL. Swala la matokeo tumelipokea vizuri, ingawa ilikuwa ni nje ya mategemeo yetu, kwa sababu mkuu wa shule na idara ya taaluma na walimu wote walikuwa wamejipanga kufanya wonders. Ingawa sawa tumepata wani za kutosha na hizo tu mbili, bado tulikuwa hatujaachieve kile ambacho tulikuwa tunakitegemea. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi tunachotegemea ni kwamba tunataka kufanya mabadiliko kutoka hatua hii kwenda hatua nyingine, na kwa sababu tunaamini mkuu wa shule mwenyewe ataandaa hatua mpya za kufanya, na sisi kama sisi tulishawahi kufanya naye mikataba mara nyingi. Kwa hiyo mwakani mtegemee matokeo ni division 1 kuanzia ya tatu na mtu wa mwisho atapata division 1 ya tano. Basi hivi.
PCM kombi zetu ziko mbili tu, HKL na PCM. Ya PCM naona wamefanya wonders kwa sababu tio katoka PCM na hatukutegemea kwa sababu kwa miaka iliyopita hii hapa matio alikuwa anatoka HKL. Kwa hiyo hivyo tulistahili japokuwa hatujafikia yale malengo kabisa.
Yanawapa chachu gani kuhakikisha na nyinyi mnafanya vizuri, na pia somo la history limefanya vizuri na somo la Kiingereza, unahakikisha nini na wahakikishia nini Watanzania?
Sisi hapa tulivyojipanga tuhakikisha kwamba tunafanya yani maajabu kuzidi haya, tuhakikisha ya matio ya kutosha hivyo. History, upande wa history ya headmaster ameahidi atuletea walimu zaidi. Ya upande wa language hatuna shida, tuna mwalimu yani bora, tuna mwalimu bora ya anaenda beyond, yani beyond the syllabus, sijui Nyambari Nyangwine, Oxford, atufundishe in deep. Kwa hiyo hapo mtu unatoka na general concept unakuwa unayo. Kuhusu matokeo chachu, yani sisi hapa yanatupa motisha tuongeze bidii zaidi kwamba hao walifanya hivi na wameishia hapa. Kwa hiyo sisi tuongeze nini ili mwakani tufanye wonders more than this. Tutahakikisha tunapata wani kuanzia tatu mwisho wa tano, yani tumefeli sana tano, ndo tulivyojipangia na tusaini mkataba na mkuu wa shule.
Tunaweka mikakati mikubwa zaidi kuhakikisha tuna maintain hii namba. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, tumeweka mikakati ya kutosha, kusoma sana, mitihani ya kutosha ili tuweze kumaintain nafasi yetu.
Tulifanya kazi kubwa, kwa hiyo tulitarajia, na siku zote ukifanya kazi kubwa unatarajia mambo mazuri. Somo langu la Kiingereza tumefikia ufaulu ambao naweza kuita mkubwa sana. Nafikiri kwa jambo jema kwa kupata matokeo haya. Mwenyewe nimefurahi kuona wanafunzi pia wameweza kufanya kazi kubwa, pia kwa ushirikiano tumeweza kufika kupata matokeo makubwa. Ni jambo zuri kwa kweli.
Kwa jina anaitwa Eliseo Severin Mwanyika, ni mwalimu wa taaluma Kisimiri Sekondari. Tumeweza kufanikiwa na tunaendelea kufanikiwa, tunaamini na tutaendelea kufanikiwa kwa mambo mengi, kwa sababu ambayo tumejiwekea. Kikubwa ni malengo. Malengo tunayojiwekea ni malengo ya muda mrefu na malengo ya muda mfupi. Na malengo ya muda mfupi tunayaangalia hasa pale ambapo ikitokea tatizo kwamba watoto katika yale malengo ambayo ya muda mrefu hatuendi, basi ndio tunaamua kuangalia kwamba je, ni kipi ambacho tumekikosea. Kimsingi kwenye mafanikio haya ya matokeo haya ya Form 6 ni malengo haya ya muda mfupi ambayo kama ofisi ya taaluma tuna muundo ambao unatufanya kwamba kila siku tuwe tuna uwezo wa kuangalia kwamba je, siku ya leo imeendaje kuhusiana na taaluma. Sasa kwenye malengo haya unakuta kwamba tuna program maalum kwa ajili ya kuhakikisha kwamba shule kama shule inaenda mbele. Programu hizo ni kama kuwa na mitihani. Mitihani hii tunaitengeneza kwa mtindo ambao kwamba mwanafunzi akifanya basi tunaamini kwamba itampima kila eneo la taaluma.
Majina yangu naitwa Mwalimu Chumbo Nkone, nipo ofisi ya nidhamu na malezi. Na swala la nidhamu limechangia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu bila nidhamu hakuna chochote ambacho kinaweza kikafanyika.
Lakini tunamshukuru Mungu kwamba kumekuwa kuna mchango mkubwa wa walimu ambao wanafanya kazi hapa, kwa sababu tunafanya kazi kama timu. Kwa hiyo tunashirikiana kwa njia moja au nyingine, ukianzia kwenye swala zima la mavazi, swala zima la lugha za watoto. Kwa njia moja au nyingine wamejikuta wanatengeneza mfumo fulani ambao unakuwa ni mzuri kwao kuweza kufanya kile ambacho kinaweza kufanyika. Kiasi kwamba hata wakitoka hapa wakienda sehemu nyingine kwa ajili ya kwenda kufanya chochote ambao tuseme labda kuna matukio yote ambayo yanatokea ya kitaifa na vitu vingine kama hivyo, vimekuwa vinawasaidia kwa njia moja au nyingine, kwa sababu tunasema mwanafunzi anapokuwa na nidhamu, mnakuwa mmemtengenezea njia moja au nyingine ya kujiamini katika kufanya shughuli ambazo anaweza akazifanya, kwa sababu nidhamu ndio inatuongoza kwenda katika kila kitu. Ukiwa na nidhamu, obviously utakuwa na utaratibu mzuri wa muda unaotumia. Kwa hata muda ambao wanautumia wao kulingana na yale malezi ambayo tumewapa, wanautumia vizuri kwa kufuata zile ratiba nzima za shule kama zilivyo. Sasa ukifuata ratiba kama zilivyopangiliwa, actually utapata kile ambacho unatakiwa kukipata, kwa sababu umezingatia yale yote ambayo ulielekezwa kuyafanya.